Kwako kuna hii kitu, hata ukitaka usaidizi wa polisi, usaidizi wa jamaa na marafiki na neighbor, waite muue lizard. Ukiona lizard kwako kwa nyumba, huyo lizard muue. Unaona huku kwetu guys, huku kwetu uliza hivi Waiguru aoneka lizard. Kuna twingine tutoto tunakujanga sometimes, sijui tunatokanga wapi. Waiguru aone lizard kwa nyumba, hiyo siku ni siku ya kukaa, mutatoanisha kila kitu mkitafuta, mutatoanisha kila kitu mkitafuta. In fact amutalala. Waiguru ataita mpaka watu wakuje juu ya kalizard ka mtoto kenye hatujui hata mama yake ako wapi. Juu huku tunaonanga watoto na wakujangi every time, wanakujanga kwa misimu. Unaona kamekuja kukumonita, kaangalia, kwani unaendeleaje siku hizi, kwani siku hizi mbona siku hizi wakuoni kwa rada? Kana kujanga kana kuangalia, kanaona hey, mbona kana tu mwendeni, endeni mumwangalie, kwani siku hizi amepotelea wapi, hatumuoni kwa rada. Venye ndege inaonekananga hivi kwa rada kwa mtandao, itawalanda kana itawata hivi, wanashindwa, wachawi wanashindwa, kwa nini umsem tumuoni kwa rada? Wanakuja mpaka kwa nyumba kukutafuta, ndio waende wapeleke habari. Ukiona lizard niite, tukuje tuiue. Kuna mama ameniambia amesumbuliwa na lizard, na si lizard peke yake, mang'ala ili zile sasa kubwa kwa Ukamba, kuna kamwilo, kamwilo ni lizard, na kuna eng'ala zile kubwa zinaotanga mpaka jua, zile zinakuanga na marangi na pembe kubwa. Ameniambia Zamzam, silalangi huku kwetu, hatulalangi huku kwetu. Baba akienda lazima tutafute mtu akuja tulalishe, yani aite tu, yani kama bwana yake hayuko, yani hivi ndio alimaanisha, msianze kushika vitu vibaya. Aliniambia Zamzam, bwana yangu kama hayuko siwezi nikalala kwa hii nyumba usiku peke yangu. Uwaga natafuta hata kama ni sistangu, hata kama ni bradhangu, wakuje tulale kwa hiyo nyumba. Nyumba iko na uoga Zamzam, na ni nyumba nzuri, bei yake ni nzuri. Zamzam, unajua kuhama Nairobi, unajua ukianza kuhama hiyo ni deposit. Tumekaa kwa nyumba ya watu miaka nyingi na tunajua tu imeharibika, na tukitoka tutaanza kutengeneza nyumba za watu. So hiyo mahesabu za kuhama Zamzam ndio hakuna, lakini hii nyumba imekuwa kero. Hii nyumba si mende, si kunguni, si chawa. Chawa sijui watoto wanatokanga shule na chawa, ananiambia ajui, lakini kunguni Zamzam ziko kwangu, panya wakubwa wako kwangu, sitawata but tunazionanga obubu zinakujanga tu, unaona ka obubu, unashindwa obubu Nairobi imekuja imetoka wapi? Yani huyu mama aliniambia kwake hakuna amani na zile ndomba. Aliniambia kwa sitting yake ako na ka newborn. Newborn anasumbuliwa na hizi ndomba zinaingia kwa newborn. Newborn hata karibu akufe juzi juu zimeingia kwa mapua. Mama walisumbuka, mtoto analia, mtoto anajirusha, mtoto anagaragara juu ushaingiwa nako ka kitu kwa mapua, mtoto ana nani katoto kadogo. Sasa ananiambia katoto kanakaa kwa neti, akatokangi kwa neti juu aliogopa, aliogopa kabisa venye mtoto alifanya, na ni ndomba imemuingia, si kuingia kwa macho. So huyu mama akaniuliza, Zamzam, tumejaribu madawa, tumejaribu kila kitu, sasa ile option tuko nayo ya mwisho ni kuhama kwa hii nyumba. Na Zamzam, hata tukienda kwetu nyumbani ndomba bado zinatufuata. Tukienda nyumbani hizo mang'ala bado ziko kwa nyumba, but nyumbani tunaeleangwa juu ni nyumbani, lakini Nairobi ndio inatustua. Nikamwambia kama ukienda nyumbani ziko, Nairobi ziko, inaweza ikakuwa ni shida na iko na shida. Na ukiona lizard, ua. Ua lizard, hakuna cha kuthink twice. Lizard unafaa kuiua. Most of lizard, hata si most, lizard ni mubaya, afai kuja kwako kwa nyumba na hana biashara. Wanakuanga wametumwa wakuja wakuchunguze. Na wakati umeanza kuona utu tuminyama twenye hatutaki kukufa kwa madawa, hatutaki kukufa kwa vyovyote vile, utu tunakuanga ni tushetani tumetumwa tukuje tukusumbue. Na hizi ndomba, ukiona siku zote ndomba kwa nyumba yako, ndomba, Ujue hata school fees utashindwa kulipa, hata chakula utakosa kwa hiyo nyumba. Ndomba inaashirianga umaskini, ufukara wa hali ya juu sana. Sawa, ndio video isikuwe mrefu guys, eh? Endeni msubscribe my YouTube channel, naitwa Zamzam. Wacha niwapatie remedy yenye utatumia kama ni ya spiritual na kama sio za spiritual zitaenda, kwa sababu hizi ni vitu zenye tunatumianga kufukuzia hizi insects za nyumba tunatumianga na zinaenda. So kama ni spiritual nitakwambia venye utafanya ziende, na that is mimi nawapatianga zile, mi nakwambianga kama wewe ni Mkristo utaomba Kikristo, na kama wewe ni Muislamu hata ina haja ya kuambiwa juu kila kitu sisi Waislamu tumeambiwa. Chukua kitunguu saumu dry yenye imekauka. Kwa hivyo ni vizuri una udry kitunguu saumu. Unaona hizi saumu zenye wanga zina dry zinaharibika kwa nyumba, usitupange, inaweza ikakusaidia. Chukua dry kitunguu saumu, enda utafute kivumbazi ama sage leaf. But kivumbazi ndio itafanya kazi mzuri. Hizi vitu zinaendanishanga. Tafuta kivumbazi. Kivumbazi na Kikamba inaitwa mutaa, juu wewe ni Mkamba, inaitwa mutaa. Kitunguu saumu ni kitunguu saumu. Ndawa ya wendo. Wakamba wanaitanga ndawa ya wendo. Kitunguu saumu, imagine. Wakamba wanasemanga ni dawa ya mapenzi. Guys, ukichukua hiyo kitunguu saumu dry yenye imedry na uchukue hiyo kivumbazi. Kivumbazi hata si lazima ikuwe dry, hata ikiwa mbichi ndio mzuri. Chukua jiko, asha jiko. Asha jiko, juu hapo utaweka kivumbazi nyingi na tunataka makaa yenye iko na moto ndio isizime. Alafu weka kitunguu saumu na hata maganda za kitunguu saumu zote eka na uweke hiyo kivumbazi hapo. Alafu hii itakuwa ni masaa ya asubuhi ama saa 10 kwa sababu utafungua dirisha. Na sijasema magharibi, juu ukifungua dirisha magharibi magoye wataingia. So kuna time ya kufungua dirisha na kuna time sio ya kufungua dirisha. Asubuhi ukiamka, kitu ya kwanza funguangeni dirisha. Fresh air inaingia na baraka zinaingia asubuhi. Na hiyo ndio time nzuri sana ya kufanya maombi, ya kuosha nyumba na kufanya vitu nyingi sana. Energies za asubuhi zinakuanga very strong na zinakuanga nzuri sana. Asubuhi kila mtu anaamkanga akiwa na nguvu nyingi sana. Hizo nguvu tutumie kufanya ibada, kufanya maombi na kufanya usafi nyumbani. Make sure nyumba yako haina uchafu, like kuweka pampers, kuweka napkin, kuweka nguo za mtoto zikiwa zimegumaa, ziko na maji. Kama hizo vitu zote uhakikishe hakuna, na nilikuuliza ukasema hakuna. Hakuna takataka kwa nyumba. Osha nyumba yako yote. Utaanza kuosha nyumba yote, uoshe na chumvi na apple cider vinegar, na kama uko na Zamzam water uweke, na kama uko na Zamzam water na rose water unaweza ukaeka. Sawa, hiyo ni kuosha nyumba, umeosha na uspray hizo kona. Kila nyumba iko na kona nne, hapa kuna kona nne. Spray kila mahali kwa kona. Sawa, hiyo section tumemaliza. Urudi uchukue ile jiko yako na hiyo kitunguu saumu na kivumbazi. Wacha hiyo moshi yote, wacha hiyo moshi. Hata kukinuka kitunguu saumu, wachana hiyo kitunguu saumu ndio tunaitaka na hiyo moshi wa kivumbazi. Asha moto, yani iweke juu ya makaa, itatupatia moshi. Wakati unafanya hizo vitu zote, eka maombi. Unaweza ukafungulia maombi like kama iko kwa simu, kama iko kwa YouTube, na kama wewe mwenyewe unajua kuomba, unaweza ukaomba. Ukiombea kila kitu yenye inaweza kukua kwa nyumba yako, yote itoke. Imani, eka imani juu. Imani lazima ishoot. Lazima kuwe na imani. Sawa, uombe na uamini. Na utaendelea kufanya maombi kwa nyumba yako, na utaendelea kuomba, na utaendelea kuomba, na hii hali itaisha. Kama kuna kitu yote ya spiritual itashika njia na itatoka juu ya ile maombi utakuwa unaomba. Sawa, ekeni nyumba zikiwa safi kwa sababu kuna hawa mashetani wanapenda nyumba, wanapenda uchafu na wanapendanga nyumba chafu. Make sure nyumba yako ni fresh, inanukia vizuri. Si vibaya kuspray nyumba yako inukie vizuri. Si vibaya kuchoma vitu kwa nyumba zenye zitafanya nyumba yako inukie vizuri. Na kama uko na black seed, Choma black seed. Black seed inatoanga harufu mbaya na black seed inatoanga hizo manini, but na maombi. Hapa hakuna ati kitu tunatumia ati ifanye magic, ni maombi yenye utakuwa unaomba sasa, alafu hiyo moshi itatoa kila kitu biidhni la kwa kadri, yani uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Leo ni siku ya cleansing na tutatoa video za cleansing leo nyingi, kwa hivyo mkae rada. Kama huja subscribe, subscribe ndio video nikituma YouTube itakufikia, hata kama utaikosa hapa TikTok, kwa YouTube hautakosa. Fanyeni hizi vitu zote na maombi na kuamini Mwenyezi Mungu peke yake. Usilete waganga kwa nyumba yako ati wakufanyie chochote, usilete. Na kama mnakuanga na hii ngwatanio ya mboya, kwa nini siku hizi hata mnanga hizo manini za maombi kama kitambo? Hmm? Si kitambo tulikuwa tunaona kwendwa na kulikuwa na miaki, kulikuwa na hizo vitu za maombi. Sawa, mbarikiwe.